Baba Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako katika maisha yetu. Umetupa Bwana uzima na umetupa Bwana afya njema, na ndiyo maana Bwana tumeimba ya kwamba katika neno lako Bwana sisi tuko na nguvu, tuko na uzima. Bwana tunaloomba kwamba Mfalme, wakati tunapokaribia Bwana neno lako, naomba Mungu kazungumze na mioyo na maisha yetu. Neno lako Bwana likalete uzima, neno lako Bwana likalete nguvu, neno lako Bwana likasababishe mambo makubwa na ajabu ndani ya maisha yetu kufanyika kwa utukufu Bwana wa jina lako Bwana Kristo unastahili. Napotumika Bwana, nitumie Bwana kama chombo Bwana kwa ajili ya watu wako Bwana Kristo unastahili. Kanene nasi mchana huu wa leo, maana Mungu mwaminifu. Tunaomba hayo yote Bwana kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu kato. Alikwe Yesu. Wale wa Kikuyu unasemaje? Mwana na ogosho. Oh, Obakweti Yesu. Nani sijasalimia? Wakamba wanasemaje? Oh, asante. Yako ni tofauti na yake. Bwana atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzima. Namshukuru Mungu. Bwana amenipa nguvu na ushindi wa ajabu. Hata kusimama mbele yenu naona kwamba ni neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni, naitwa Captain Pico, Magabriel Pico. Nashukuru Mungu kwamba Bwana ameniita nikiwa ni kijana katika mapungufu na udhaifu kama mwanadamu, lakini bado Kristo anaendelea kuniinua na kunitengeneza kwa ajili ya huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi pia nikimwona ndugu akiwa amepata nafasi kuja kuabudu nasi, si tumpigie makofi huyu Mungu wetu. Hayo makofi moja yanatosha, tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Tunashukuru ndugu kwa kuja. Tuna imani kwamba bado Bwana atazidi kutendea mema na ajabu, maana ni safari ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna imani kwamba Bwana ataendelea kutulinda tukiwa ndani yake, na zaidi ya yote ataendelea kufanya makubwa na ya ajabu ndani ya maisha yetu. Leo tunakimbizana na masaa. Sema tunakimbizana na masaa. Ibada yetu inastahili kuisha 12:30 na sasa hii ndio 11 ndio imeingia. Kwa hiyo tunakimbizana na masaa. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata yale mengine tunapoyafanya 12:30 tu tumemaliza ibada tukapike vizuri nyumbani, si ndio? Amen. Maana naweza kuhubiri sana hapa, kumbe mtu amefika jikoni tayari, amekata kitunguu, amekata tomato. Yaani unaposema amen, yeye anabandika, anaweka mafuta kule. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie neno ambalo tumesomewa na ndugu yetu huku huwa tunaita wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa na wachungaji wetu somo la pili ambalo ni Agano Jipya, Marko Mtakatifu sura ile ya 4 kuanzia aya ile ya 35 hadi 41. Leo tunazungumza juu ya ujumbe kwamba Jesus has power over storms. Kiswahili? Yesu ana nguvu juu ya dhoruba ama mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mahubiri yetu tunaangazia siku ya leo, tunapoona kwamba Marko John ama Mark John akiandika hiki kitabu na akimwangazia kuwa Yesu ana nguvu zaidi ya dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii inapatikana hapa ya kwamba Yesu akiendelea kuhubiri Injili, Yesu akiendelea kutangaza habari njema kwa watu mbalimbali, anafika mahali kuna huduma ambayo iko ng'ambo ya pili, na ilikuwa hii huduma ndio inamfanya awaambie wanafunzi ya kwamba tuvuke ng'ambo ya pili. Kwa hivyo sababu ya wao kwamba walikuwa wanaenda ng'ambo ya pili, kulikuwa kuna yule jamaa ambaye alikuwa ameishi makaburini miaka mingi.
Yule jamaa aliyepagawa na mapepo. Na ndio hiyo sababu Yesu inamfanya kwamba aende na wanafunzi ili kwenda kuifanya ile huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika kuvuka bahari ama katika kuivuka hii bahari ndio tunaona kwamba changamoto ndio zilikuwa nyingi ama dhoruba ndio iliweza kusimama. Kwa hivyo leo tunapomzungumzia Yesu ambaye yuko na nguvu juu ama zaidi ya yale mawimbi tunayoyapitia, changamoto zile ambazo tunaziona, dhoruba ile ambayo tunapitia, tutaangalia mambo manne Mungu akitusaidia mchana huu wa leo ama asubuhi hii ya leo, maana bado haijafika saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba Yesu anawatayarisha wanafunzi wavuke ng'ambo ya pili kwa ajili ya huduma, lakini kabla ya kufika ile huduma wanapitia mawimbi, wanaona changamoto, na inafika mahali mawimbi yanapoinuka, wanafunzi wanaanza kulia, wanafunzi wanaanza kupiga yowe, wanafunzi wanaanza kutetemeka, wakijua ya kwamba kile kinachokuja baada ya haya mawimbi ni kifo. Sema uoga. Sema uoga. Mawimbi yanapoinuka kupiga chombo, inafika mahali hata chombo kinaanza kuingia maji. Wanafunzi wamezuia kamba. Unapoangalia vizuri ile picha ya Yesu, utaona wanafunzi kweli waliofundishwa na Yesu, walioandamana na Yesu, wanaoomba pamoja na Yesu, wanaoshiriki neno pamoja na Yesu, wameshikilia kweli kamba, maana wanajua kwamba hapa kimeumana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati kinaumana, nilipewa msemo kule kwetu Wamijikenda ya kwamba unasema kwamba mfamaji hata lile povu atalishika. Yale maji yanapopiga hivi yanatoa povu nini? Ni povu tu Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Unapohangaika katika wakati wa kufa, utatamani kushika chochote kile ambacho kiko karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa wanafunzi wakawa wameshikilia kweli kamba, maana wakiponyoka tu wanaingia wapi? Kwa bahari. Kwa hiyo jambo la kushangaza, wakaona sasa maji yanaanza kuingia ndani ya chombo. Kwa hiyo wakaendelea kuzuia zaidi, wakipiga yowe, Bwana tunaangamia, Yesu tunakufa. Wanampigia kelele amelala utamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanayempigia kelele amelala usingizi. Nafikiri pengine ni vile hatusikii mng'oroto, lakini pengine tungesikia kwa ile picha. Yesu amelala, ametulia, amerelax. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza kwa wanafunzi kwamba wanalia huku Bwana mkubwa aliyewaambia twende, yeye yuko na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaweza fika mahali ukiwa kiongozi, ukiwa baba, ukiwa mama kwa nyumba, umeleta mambo mazuri, umeleta mambo, lakini changamoto sometimes zinakuja. Watoto wanaweza lia, washangae, na huyu baba naye mbona sisi tunalia lakini yeye hata hashughuliki. Ndivyo walivyomuona Yesu kwamba sisi tunalia lakini yeye amelala. Ingekuwa ni wewe, si ungeamka na kiboko kaanza kumpiga Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nafikiria kwamba ningekuwa kwenye chombo, mimi hata nisingeenda kumsukasuka, ningechukua kifimbo tu nikaanza kumtandika Yesu. Yaani sisi tunaangamia. Alafu aliyetuambia sisi, aliyetuambia ni yeye kwamba tufanye nini? Tuvuke. Lakini yeye ndio amerelax. Ndugu zanguni, hizi habari tunaona kwamba wanafunzi walikuwa wamefika mwisho. Wanafunzi walikuwa wanaona kifo. Wanafunzi walikuwa wanaona kwamba hawatoboi, kwa lugha ya vijana ya wakati huu, hatutatoboa, hatutatoboa. Yaani inamaanisha kwamba walikuwa wanaona kwamba hatutavuka ng'ambo ya pili. Kwa hiyo tunapoangalia habari hizi, jambo la kwanza Tunaangalia maombi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Naona wanafunzi hata wakiwa katika shida, katika mawimbi yanapoinuka, wanamuita Yesu, wanapiga kelele katikati ya bahari, katikati ya chombo, katikati ya mawimbi, wanamuita Yesu. Wajua walipiga kelele mpaka wakaona kwamba huyu Yesu ni kana kwamba bado anazidi kulala. Wakaenda kumwamsha, Bwana mkubwa, yaani kwako si vyema sisi tunapoangamia. Wakamwamsha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi kwa imani ni kuamsha Mungu katika changamoto ambazo tunapitia. Kwa hivyo Mkristo halisi lazima tusimame katika maombi. Sema maombi. Sema maombi. Wapendwa, kuendelea mbele kwa kanisa letu ni lazima tukue na juhudi na bidii ya kumwomba Bwana siku zote. Haleluya. Ukiitwa Mkristo pasipo kukaa katika maombi, bado hatujakamilika. Maana Biblia imeandika mambo mengine ya kwamba hata kabla tuombe Bwana anajua hoja zetu. Haimaanishi kwamba hatustahili kuomba. Haleluya. Haleluya. Yaani Biblia ukisoma huku inakutia moyo kwamba hata kabla hatujaomba Bwana anajua hoja zetu. Lakini utafakari, mbona Yesu akawaambia wanafunzi kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote? Yesu alikuwa hajui kwamba Mungu anajua mahitaji yao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoomba, nimeongeza pale mbele kwamba maombi katika imani. Wakati mwingine tunaomba pasipo kuwa na imani. Yaani unaomba lakini huna imani ya kwamba Mungu anaweza kajibu. Unaomba lakini huna imani ya kwamba bado Bwana anaweza tenda. Kulikuwa na maombi wakati mmoja kanisani, na ilikuwa kuna ukame kama wakati ule wa Elia alipomwambia Mungu kwamba mvua isinyeshe muda wa miaka mingapi? 3.5. Kwa hivyo hawa wakamwomba Mungu kwamba Bwana alete mvua. Kwa hivyo ile siku ya mwisho walipokutana katika maombi, wakaomba na Bwana akafanya. Kwa hivyo hebu mniambie vizuri, wangekuwa na imani wangefanya nini wanapokuja katika kumaliza maombi ili Bwana alete mvua? Kwa imani wangekuja vipi? Asante, tumpige makofi Wycliffe. Amesema kwamba wangekuja na mwamvuli kwa imani kwamba hii ni siku yetu ya mwisho na Bwana atatenda. Wakuja na nini? Sikiza, aliyefanya hivyo ilikuwa ni mmoja tu. Sasa watu walianza kumshangaa. Yaani unajua hivi watu wana sweat alafu wewe unatembea na mwamvuli. Kuna watu wengine wanamuuliza, kweli hapa kuna kitu kweli? Yaani uko sawa sawa na watu wengine ama ni wale ambao wakati mwingine tukicheka yeye mpaka tumalize mwisho alafu yeye naye aanze kucheka. Uliona watu kama hao? Mnapocheka hivi hacheki, mkimaliza yeye naye sasa wakati wake wa kucheka umefika. Ni wale wenzetu, si ndio? Lakini tunawaombea neema pia na wao, maana wakati mwingine sikupenda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mmoja wao akabeba mwamvuli, niambie wale wengine wote walirudi nyumbani wakiwa wametota. Kwa hivyo ni ishara kwamba imani kwao walikuwa wanaomba, lakini tuna tashwishi. Kwa hivyo kusonga mbele, ninajua ya kwamba mawimbi yako mengi, na tunapoomba si kama mawimbi yanaisha. Jambo la kushangaza ni unapoomba ndio mengine yanazidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ombea magonjwa hivi mpaka ukajua kwamba Mungu kweli amesikia na amejibu. The following day malaria ndio imepanda zaidi, pressure ndio imepanda zaidi. Unaweza ombea mume wako hivyo awe na upendo, muwe na amani, badala ya kufanyika hayo the following day ndo anakuja kupiga vizuri. Swali ni utaendelea kuomba ama utaacha? Mimi na Wycliffe.
Bado hatujafika huko, lakini tunayazungumza tukiwa vijana. Bwana Yesu asifiwe, PG wetu. Amen. Tupeleka huko. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wetu wanajua nikiongea maneno kama haya kwamba mnaposimama katika maombi si kwamba itakuwa ni mwisho. Badala ya kwamba iishe, ndio mambo mengine yanazidi zaidi. Kwa hivyo wanafunzi walipolia mbele za Kristo, ndio maji instead kwamba bahari itulie, mawimbi ikasababisha maji yaanze kuingia ndani, yaanze kuingia ndani ya chombo. Wakaona sasa hapa inapoingia hivi tutafanya nini? Tutazama ndani ya bahari. Wakabidi wafanye bidii. Tunasema kwamba maombi na kutafuta ama kufanya hatua. Maombi bila hatua hatuwezi songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapa wanaombea kazi, lakini kila asubuhi umelala. Maana jana niliomba, maana nilichukua hatua ya kufunga katika maombi, umelala. Hakuna kazi itakayokufuata pale mahali ulipo. Ambia mwenzako kazi haitakufuata pale ulipo. Tunapoomba tuamke asubuhi twende tutafute kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wa siku hizi ni kuomba na kufanya nini? Maana Bwana atatenda. Utasubiri sana mpaka Yesu arudi. Utangoja sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kuomba na kuchukua hatua. Sema amen. Tunapofanya hivyo tutasonga ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi tukiwa tumelala hatutasonga mbele wapendwa. Kwa hivyo tuko na juhudi ya kufanya maombi kwa imani, tena tufanye nini? Tuchukue hatua. Jambo la pili, tunaona kwamba Yesu akiwa na uwezo wa mawimbi anatuliza dhoruba. Amen. Haleluya. Tunaye Yesu wapendwa, anayekuwa na uwezo wa kutuliza mawimbi na dhoruba katika maisha yetu. Alipoamka, yani Yesu alikuwa amelala, si kwamba alikuwa hajui kinachoendelea. Aya, aya. Aya, aya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunalia, si kwamba Mungu haoni, si kwamba Yesu hajui, anajua. Lakini je, una nafasi ya kumwita Bwana? Una nafasi ya kumwita Jehova? Una nafasi ya kumwita Bwana? Zaburi ambayo tumesoma ya 14 ina kipengele pale ya kwamba watu wamerudi nyuma, kwamba hawamuiti Bwana. Na ndio maana Mungu anachungulia kutoka mbinguni aone watu ambao wanamtafuta, aone watu wenye akili, aone watu ambao wamesimama katika zamu. Lakini je, anapokuchungulia anakupata ukiwa wapi? Hehehe. Hapa ndio kazi tuko nayo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anaponichungulia kama mchungaji, ananikuta niko wapi? Yaani ukisikia Mungu anachungulia ni kwamba kuna wakati mwingine unaweza kaa mahali ukafikiri kwamba hauonekani, lakini Mungu yuko na nafasi ya kuchungulia na akakuona pale mahali ulipo. Je, anaponichungulia anakuona ukifanya kazi gani? Kwa hivyo wanafunzi wakasimama kidete, wakamwamsha Yesu kwamba Bwana, tunaangamia. Yesu akasimama akatuliza dhoruba. Kwa hivyo tunajifundisha kwamba yuko Yesu mwenye nguvu ya kutuliza kila changamoto ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inajua ya kwamba mwaka huu umekuwa na mapito, umekuwa na changamoto nyingi, umekuwa mwaka wa magonjwa wakati mwingine, lakini yuko Yesu Kristo anayeweza kutuliza dhoruba na mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Alivyotuliza dhoruba na mawimbi, ninaamini hata leo Bwana, hata mwaka huu tukingojea, leo ni tarehe 15, bado siku ngapi? Bado siku ngapi? 16, si ndio? Tumalize mwaka. Tutamaliza mwaka vizuri. Amen. Naona tukivuka mwaka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana yuko anayeweza kutuliza hayo mawimbi. Hata ukikaa katikati ya wachawi, hata ukikaa katikati ya waganga, bado yuko Yesu anayeweza kutuliza hali kama hizo ili tutembee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikemea upepo na akaambia dhoruba na upepo, nyamaza na vikatii. Wanafunzi wakashangaa, Ni nani huyu ambaye yuko na uwezo wa kutuliza dhoruba na mawimbi hata vikati? Wanafunzi walishangaa. Wakati mwingine tunapopitia magumu, wa ulimwengu wanajua kwamba huyu jamaa anakufa, huyu jamaa amefika mwisho. Tunapopitia changamoto, sisi tunapolia, wengine si kwamba tu wanalia kwa ajili yetu, wengine kwao huwa ni kucheka. Yaani unapopitia magumu, wengine kwao huwa ni raha. Ninaongea ukweli ama ninaongea peke yangu? Yaani unapopitia magumu, unapolia, unapopatwa na shida, uende kwa mwenzako kumwelezea, ujue kwamba atakusaidia. Badala ya kukusaidia anafanya nini? Anafanya hivi, kidole hiki huwa si kizuri, wakati mwingine kimeumana huko, ndio maana amekuja kwangu. Lakini ujumbe ni kwamba hata kikiumana wakati wowote, yuko Yesu Kristo tabibu wetu wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kukiwa hakukai vizuri, yuko Yesu Kristo anayeweza ponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukue na imani ya kwamba tunapoomba, tunapochukua hatua, yuko Yesu anayeweza kutuliza dhoruba na mawimbi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Yesu akiwapo ndani ya chombo, tutavuka ng'ambo ya pili. Haleluya! Hii ndio habari njema ninapenda kusema hivi ya kwamba hata mawimbi yasimame, hata dhoruba isimame, hata wachawi waroge. Si kwamba eti tunawaambia waache kuroga, tunawaambia hata wakisikia zaidi kwa kwamba waendelee kuroga mahali walipo, endeleeni kuroga, lakini kwa sababu tuko na Yesu tutavuka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mawimbi yaliposimama, dhoruba iliposimama, Yesu alisimamisha dhoruba. Na zaidi ya yote, unaposoma chapter 5 verse 1, walivuka ng'ambo ya pili. Sitaki niseme haya kwa maneno yangu, sikiza hii. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Kwa hivyo katikati ya changamoto, katikati ya magumu, kunaye Yesu anayekuwa na uwezo na nguvu ya kutuvukisha ng'ambo ya pili. Nimekuja kuambia mtu ya kwamba changamoto sio mwisho wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa sio mwisho wa maisha. Ile hali ngumu unayoiona katika nyumba yako sio mwisho wa maisha. Ambia mwenzako yale unayopitia sio mwisho wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Yesu ambaye ametubeba na akipata nafasi ndani yetu. Nasema haya maana wakati mwingine tunahubiri Yesu akiwa yuko nje. Asante mama Galione. Maana kuna ukweli. Je, Yesu anapatikana ndani yako? Je, Yesu yuko ndani ya chombo kweli? Tunapopitia magumu, je, Yesu yuko na nafasi ndani yetu ili aendelee kutuhudumia, aendelee kututoa kwenye yale majanga? Je, Yesu anapatikana ndani ya maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni vyombo. Mimi ni chombo. Ambia mwenzako mimi ni chombo. Ambia mwenzako mimi ni chombo. Pengine hasemi vizuri, mwambie wewe ni chombo. Kubali kutumika. Mwambie kubali kutumika. Kwa hivyo tunapotumika ni lazima Yesu akae ndani yetu. Maana haya majaribu tukiwa peke yetu, wapendwa, hatutaweza. Hatuna nguvu ya kupigana na shetani. Hatuna nguvu ya kupigana na wachawi. Anayekuwa na uwezo na mamlaka ni Yesu akae ndani yetu. Akikaa ndani yetu, hata wakisimama vikosi vingapi vingapi, tutashinda. Amen. Amen. Wapendwa, mahali pale mimi nimefika huwa namuona Mungu na huwa namshukuru Mungu. Nikisema kwamba nimepitia magumu. Kuna watu pale kwetu sahihi naona kama nikipiga statistics vizuri za jiografia ni kama kuna watu wanatoroka moja baada ya mwingine. Ni kwa sababu watu wanatoroka wachawi. Watu wanatoroka mambo yanayoendelea. Mimi huwa nawaambia uchawi hauanzi sahihi.
Haleluya, ninaongea na mtu. Maana tumekuwa waoga wa Kristo wa siku hizi, tumekuwa waoga. Ukiona mchawi anakuja, si wengine si wanajulikana, si ndio? Ukiona anakuja hivi unabadilisha njia. Imefika pale kwetu, tunazungumza kwetu, sijui kwenu kuna kaa vipi. Nazungumza Wakristo wale pale kwetu nyumbani. Inafika mahali mpaka mtu akiwa na watoto hawaruhusu wacheze kule nje. Mahali fulani usifike. Yaani mtoto akicheza around hapo nasikia wewe nitakuja kuchapa. Unafikiria pengine amekosa, kumbe ni kwa sababu ya uoga. Alafu tukifika kanisani, anaweza, anaweza, ana nani? Nani anaweza? Anaweza akiwa na uoga. Aya. Sikieni hii. Hebu fungua Zaburi ya 27 upate haya maneno mazuri Daudi anayosema. Maana kweli tunataka kuvuka ng'ambo ya pili, lakini bado tuwaoga. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote ni kwa sababu hatuna imani na huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 27, Daudi anazungumza maneno mazuri ya kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Sikia hiyo, haya maneno mazuri, verse 2. Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa, wakafanya nini? Wakaanguka. Sikiza hii verse 3. Jeshi lijapopigana ama jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Uliza mwenzako, uoga ni wa nini? Daudi anasema ya kwamba hata vita vitakapotokea bado nitakuwa na tumaini kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pia ya 23 inasema ya kwamba hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana ninajua ya kwamba gongo na fimbo ya Bwana vinanifariji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunakuwa na hofu ni kwa sababu hatuamini Yesu na pia hatuliamini neno lake. Mimi nimekuwa kichwa kichwa hivi, wakiniambia hayo maneno nawaambia kesho mtanipata hapo asubuhi. Nimekaa, si kwamba nimeenda kusalimia, inakaa ninaingia ndani ya nyumba nikipiga story na wao, maana ninajua aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko wao. First John chapter 4 verse 4. Ya kwamba anayekaa ndani yetu ni mkubwa kuliko nani? Kuliko wao. Kwa hivyo tunapoogopa Mungu anatushangaa. Sasa hawa wakifika kanisani, anaweza, anaweza, anaweza na humwamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, upo na mhubiri? Muulize tu vizuri, upo na mhubiri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Ninajua ya kwamba ziko changamoto nyingi tunazopitia, lakini tunapokuwa na Yesu, Yesu akikaa ndani yetu, Yesu akikaa ndani ya chombo, tutavuka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne na la mwisho. Jambo la nne na la mwisho. Unapoona mawimbi na dhoruba, jua pale mbele kuna kazi zaidi ya kufanya. Haleluya. Tunapopitia kwenye changamoto, tusiangalie changamoto, tusiangalie surrounding ambayo tuko nayo. Ujue kwamba pale mbele kuna kazi muhimu zaidi. Mbali na ile changamoto unayopitia unayoiona sahihi, pale mbele yako kuna mazuri zaidi. Haleluya. Wanafunzi waliona maji mengi, wanafunzi waliona upepo, wanafunzi waliona dhoruba, wanafunzi waliona storms, lakini hawakujua ya kwamba kuna kazi ya deliverance pale mbele inawasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana nikiona hili ya kwamba unapopitia kwenye changamoto ujue pale mbele Kuna mazuri Bwana ameandaa kwa ajili yako. Kuna huduma Bwana ameiandaa kwa ajili yako. Kuna pale mahali ulikuwa hukufika, unastahili kufika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usivunjike moyo. Nimekuja kutia moyo ya kwamba usivunjike moyo na lile ambalo unaliona sahihi. Usivunjike moyo na yale ambayo unayapitia sahihi. Usiangalie yale mazingira ulio nayo. Kuna mazingira mengine Bwana ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza lia, tunaweza enda huku na huku, tutange wapi na wapi, lakini ukweli ni kwamba katikati ya changamoto Bwana anatoa jawabu kwa ajili ya mambo mengine kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Naona kanisa tukisonga mbele. Najua tuna changamoto nyingi kama kanisa, tunatafuta fedha hapa na pale hazionekani, lakini tujue kwamba tuna kazi muhimu zaidi. Mbali na yale kwamba hazipatikani, kuna kazi muhimu zaidi mbele yetu ya kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nikiangalia matoleo yetu, kuna Sunday tulipata 2400 na shilingi wakada wakada hapo. Nikasema what? Alafu nikiangalia orodha ya watu wazima ilikuwa inafika almost 50. Haleluya. Haleluya. Mwingine anasema mchungaji naye ameingia wapi? Sijakosea, niko katika mahali pa sawa. Ukiona changamoto kule mbele kuna mazuri zaidi, kule mbele kuna kazi zaidi, hata pale pasi na pale ambapo mahali upo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana akaniambia kwamba kuna mazuri zaidi, apart from kwamba hiyo pesa haikutoka vizuri, kuna maendeleo zaidi yanakuja na ni watu wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hivyo changamoto tunazoziona katika maisha yetu sio mwisho wa maisha. Ukiangalia mbele yako unaweza kuwa unajenga ukafikia mahali itabidi niache kwanza, nipunguze kwanza, nikae. Nikwambie hivi, kuna ujenzi zaidi wa kufanya mbele yako zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea ukafika mahali ukachoka, kuna mwendo zaidi ya hapo mahali umetembea. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba ukafika mahali kana kwamba mambo hayakai vizuri, kuna hatua zaidi ya maombi unastahili kuifanya, mambo yazidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usibaki kwenye ile surrounding ya changamoto ukaona kwamba hii ndio hali yangu. Wajua kuna watu wanapitia magonjwa mpaka nakwambia kwamba hii ni homa yangu. Umewahi wote sikia watu kama hao? Yaani akishuhudia huu ni ugonjwa wangu. Nani? Haleluya. Akishuhudia hii ni homa yangu. Homa yako. Yaani uko na bidii ya kutengeneza homa. Hii ni hali yangu. Inaenda ikirudi. Hakuna hali ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusimama kwa maombi, tukichukua hatua katika imani, tukimwamini Yesu ya kwamba anaweza tuliza, na zaidi ya yote akiwa ndani yetu atatuvukisha ng'ambo ya pili. Zaidi ya mwisho tujue ya kwamba kwenye ile changamoto pale mbele zaidi kuna mazuri zaidi. Amen. Naomba tusimame. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
mtuliza mawimbi,
mtuliza mawimbi,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
Baba haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
Baba haufananishwi,
haufananishwi.
Hebu tumwamini Bwana ya kwamba hafananishwi.
Kitu kingine,
Yesu hafananishwi, Yesu hufananishwe, hafanani, sema kweli na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya. Hebu tuimbe kwa sauti kubwa, mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo Yesu mwanadamu hawezi. Sema unafanya mambo, unafanya mambo ambayo Yesu mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo Baba mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufanani. Sema kweli na kitu kingine. Yesu hafananishwi, hafanani. Baba mwema na kitu kingine. Yesu hafananishwi, hafanani. Baba na kitu kingine. Yesu hafananishwi, hafanani. Baba na kitu kingine. Yesu hafananishwi, hafananishwi na kitu kingine. Hebu tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana jambo. Tunajua ya kwamba kuna mawimbi mengi, tunajua ya kwamba kuna dhoruba nyingi tunazipitia, tunajua ya kwamba tunaishi pasipo amani ya Bwana. Tunaishi wakati ambapo wakati mwingine tunakosa amani, tunakosa hata upendo. Bwana yuko karibu kutuliza kila mawimbi. Yesu aliyetuliza dhoruba na mawimbi, Yesu aliyetuliza changamoto mbalimbali kati ya watu, Bwana yuko tayari hata kutuliza mawimbi. Yuko tayari Yesu kukuinua tena. Yuko tayari Yesu kunyamazisha sauti za watu wengine. Yuko tayari Bwana kuchukua nafasi nyingine, kukuvukisha ng'ambo ya pili. Bwana ameahidi mambo makubwa na ya ajabu. Ameahidi baraka, ameahidi kufunguliwa, ameahidi kuwekwa huru. Yesu ako na ahadi njema ndani yetu. Bwana yuko na ahadi nzuri ndani ya maisha yetu. Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu. Hayo mateso siyo mwisho wa maisha, kukosa siyo mwisho wa maisha, machozi siyo mwisho wa maisha, kilio na machozi siyo mwisho wa maisha. Bwana anachukua hatua nyingine kukupeleka mbele katika maisha yako. Asante Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Tunakutukuza Bwana wa majeshi, tunalisifu Bwana jina lako, tunaliabudu Yesu jina lako ambalo limepita majina yote. Wewe ni mwema na bado mwaminifu, unafanya mwanadamu asiyoweza fanya, unatoa faraja mahali sisi Bwana tumekosa. Bwana unatoa furaha mahali sisi tunalia. Tunaomba Yesu neno lako likatimie, neno lako Yesu likatimie, neno lako Yesu likatimie, Yesu neno lako likatimie maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana maisha yetu. Tumejaa mambo chungu nzima, tumejawa Bwana na majonzi, tumejawa na vilio mbalimbali. Bwana, magonjwa yametutesa Bwana, wachawi wametutesa, lakini Bwana kwa neema yako, kwa neno lako Yesu, tutapita katikati yao, tutasimama katikati yao. Bwana, tujaze nguvu, tujaze nguvu zako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, O God. Lord, we worship you because there is none like you. You are our Father, King of glory. You are our evening this afternoon, King of glory. Father, Lord, we worship, we bless your holy name, O God, because there is none like you. Bwana, wewe ni muumbaji wetu, wewe ni tabibu wetu. Baba, wewe ni tabibu wetu, ni tabibu wetu Yesu. Bwana uliye tabibu, sasa simama. Uliye tabibu kainuke kwa ajili ya maisha yetu. Uliye tabibu Yesu kanyamazishe dhoruba na mawimbi ndani yetu Mfalme, ili Bwana tukasimame katika neno lako. Asante Bwana.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni, imbeni malaika, sema sifa, sifa za Yesu, sema pweke, pweke nimetukuka, sema jina, jina lake, hatufai kuwae wala hatutuma. Sema ila yeye kweli ndiye hatupumzisha. Imbeni, imbeni mala Baba, sifa, sifa za Yesu, sema pweke, pweke nimetukuka. Baba, jina, jina lake Yesu. Ukiwa na hitaji lako, naomba tunyoshe mkono pale mahali ulipo kwa imani. Ukiwa na hitaji, naomba uinue tu mkono wako kwa imani. Ninaona Bwana akileta uponyaji ndani ya maisha yetu. Naona Yesu akiliponya kanisa. Naona Bwana akituhudumia kwa njia ya kipekee kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni tabibu wa maisha yetu, na ni jina lako pekee limetukuka. Naposoma Bwana kitabu cha Matendo ya Mitume 4 Bwana 12 kuanzia 11 12, Bwana usema ya kwamba Bwana wewe ndio umekuwa jiwe kuu la pembeni, na Bwana kwa hilo jiwe Bwana sisi tunaungamanishwa kwalo. Zaidi ya yote, aya ya 12 nasema ya kwamba maana hapana jina jingine chini ya mbingu na chini ya dunia waliopewa wanadamu liwapasalo Bwana kuabudia. Bwana, kwa hilo jina Mfalme kuna wokovu, kwa hilo jina Bwana kuna uponyaji, kwa hilo jina Bwana tunavuka ng'ambo nyingine ya pili, kwa hilo jina Yesu tunatetemesha miamba na bahari, kwa hilo jina mapepo yana nafasi, kwa hilo jina wachawi wanatetemeka. Tunalisimamisha Bwana jina lako ndani ya kila mikono iliyoinuliwa Bwana ndani ya kanisa lako hili, ya kwamba jina lako Bwana litaitwa ngome imara kwa wao wanaokimbilia, ili Bwana wakakuwe salama kwa ushindi na uwezo wako. Inatangaza Bwana uponyaji, inatangaza Yesu kashughulike na maisha ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Mahali kuna magonjwa, uponyaji ukapatikane. Mahali hakuna amani, amani yako ikatande. Mahali kunakosekana upendo, upendo wako Bwana ukadumu katika jina la Yesu. Ikiwa ni kwa ajili ya kazi, naomba Bwana ufungue milango na madirisha kwa ajili ya watu wako Bwana, ukawasimamishe, ukatengeneze njia kwa ajili ya watu wako ulivyotengeneza Bwana katikati ya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita wote wakiwa salama. Naomba Yesu tengeneze maishani mwetu, katengeneze njia maishani mwetu, katengeneze nafasi kwa ajili yetu Jehova, tukapite salama, tukavuke salama katika jina la Yesu Kristo. Bwana, zimebakia wiki mbili na siku Bwana za kuhesabu tuvuke mwaka. Wengine wetu Bwana tulitabiriwa ya kwamba hatutavuka mwaka. Wengine wetu tulitabiriwa Bwana vifo, tulitabiriwa Bwana kushindwa, tulitabiriwa Bwana kutosonga mbele. Lakini Baba, tumetambua ya kwamba unapokuwa ndani yetu sisi ni zaidi ya washindi. Unapokuwa ndani yetu Bwana, Tuna uwezo wa kuvuka ng'ambo ya pili, maana si sisi bali ni wewe Yesu utakayefanya. Bwana, tunakukaribisha maishani mwetu, tunakukaribisha maishani mwetu Yesu. Karibu, chukue nafasi ya kwanza, ukatuongoze, ukatuhudumie, ukatuponye na ukafanye makubwa na ya ajabu katika jina la Yesu. Ondoa Bwana kila vikwazo vingi ndani ya maisha yetu, ili Bwana tukashangilie wokovu wako, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Kama kanisa lako Bwana tunanyenyekea. Bwana, Roho wako Mtakatifu akachukue nafasi ndani yetu, kendelee Bwana kutuhudumia kwa uwepo wako na uwezo wako, maana Kristo mwaminifu. Tunaomba haya Bwana kwa imani ya kwamba umeyatenda. Tunapokea Bwana kwa shukurani, maana Mungu umejibu maombi yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Mtu aseme, mtu aseme, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen, amen. Naomba tuketi.